Leo tuko na Dean of Students ambaye amehudhuria hapa katika bonanza hili la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo alikuwa kama kiongozi kuwaongoza wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na wanafunzi wa TEKU. Leo tutapata time kidogo ya kupiga naye story na kumuuliza baadhi ya maswali ambayo atatujibu kwa nini haswa ameweza kushiriki katika kuliandaa bonanza hili ambalo limefanyika leo hapa Chuo Kikuu cha TEKU. Shikamoo mwalimu.
Marhaba.
Habari za kazi?
Kwa kweli njema, hongereni pia ninyi kwa majukumu.
Tunashukuru sana. Lengo la bonanza hili ambalo limefanyika leo hapa chuo cha TEKU, lengo lake haswa lilikuwa ni nini?
Lengo la bonanza kwanza ni kuwaunganisha wanafunzi wa vyuo hivi viwili, yani Teofilo Kisanji pamoja na UDSM MCHAS. Bonanza linahusisha michezo mbalimbali. Michezo tunajua role yake, dhima yake ni burudani. Lakini kwa mawanda mapana zaidi, michezo ni socializing agent. Ni chombo cha kuwaunganisha watu mbalimbali. Lakini hususan kwenye tukio hili la leo kimewaunganisha wanafunzi wa vyuo hivi viwili. Lakini si hivyo tu, hata jamii inayotuzunguka imevutwa pia.
Kweli kweli.
Lakini pia kisaikolojia, wanafunzi hususan wa UDSM MCHAS ambao programu yao iko busy, ni demanding, wakati mwingine wanakosa hata muda wa kuinteract na wengine. Imekuwa ni platform nzuri ya wao, ni exposure kukutana na watu wengine, lakini ni afya pia ya akili.
Kweli.
Ndio maana nimegusia eneo la kisaikolojia. Lakini kwenye domains of development kuna eneo la ukuaji, makuzi ya kimwili. Sasa michezo pia inagusa kuhakikisha kwamba mwili unakaa kwenye equilibrium, maana yake kwenye msawazo, na kujenga afya ya akili ikae vizuri. Kwa hiyo wanafunzi wamebenefit, na ninajua itakuwa ni ukurasa kwao mzuri kuanza masomo vizuri tena kwa upya.
Kweli. Nini maoni yako ni nini juu ya matokeo ambayo tumeyapata hapa? Tumeona katika mchezo wa football hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM MCHAS wameshindwa kuchukua zawadi ambayo ilikuwepo kwa ajili ya washindi wa mechi ya football. Umepokeaje matokeo haya japokuwa wewe ni Dean of Student wa wanafunzi hao?
Hii imekuwa ni chachu kwangu mimi, kwa sababu michezo kuna kushindwa na kushinda, na lengo la michezo ni kucreate friendship, sio enmity. Lakini kwa kuhusiana na MUCHAS ni changamoto ya facilities finyu ambazo tunazo katika nyanja ya michezo. For instance, hatuna facilities za viwanja vya michezo ukilinganisha na wenzetu wa chuo hiki cha Teofilo Kisanji. Kwa hiyo wao wamefanya vizuri kwa haraka haraka kwa sababu wamevitumia vizuri hivi viwanja, ndio maana wamefanya vizuri. Maana yake hata sisi tungekuwa na facilities za kutosha, tulikuwa tuna nafasi nzuri ya kufanya vizuri. Lakini kama nilivyosema awali, pia kozi ya madaktari ni kozi ambayo haimpi room, haimpi fursa mwanafunzi anayesomea udaktari kupata muda wa kutosha kufanya mazoezi. Kwa hiyo hata hili pia bado linaonyesha kwamba UDSM MCHAS wamejitahidi. Kwa hiyo ni wito wangu, natoa shime, napiga mbiu kwamba kwa kweli ni vizuri management ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ujumla ifanye jitihada za makusudi kupata eneo la kwetu kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo tutaweza kuinvest viwanja vya kutosha na facilities nyingine za michezo.
Sawa sawa.
Ni matumaini yangu Kama facilities hizi zitakuwa sufficient, tutaweza kuzitumia hizo facilities na kuinua hii tasnia ya michezo.